Uliyoitumia mwanzoni. Mungu unapotafakari atakufunulia mambo mapya, atafunua akili yako. Nakwambia ukweli, kama unataka kujijua umeferi, ni wewe ambaye unacheza game kwenye simu. Unacheza game kwenye simu, unacheza sijui game la nini, game la nini kwenye simu, unachezaga magame. Umeferi kwa sababu muda ule unaotumia kucheza magame ungeweza kusoma kitabu kwenye hiyo simu yako ukajenga akili yako, lakini unasema I'm refreshing, I'm refreshing. Nakwambia ukweli, umeferi. Unayewekeza kwenye mikeka na kubeti, kubeti kwa aina yeyote, umeferi, kwa sababu mafanikio ya mtu hayawezi kuja kwa kubahatisha. Huwezi ukaishi kwa kubahatisha, ni lazima uwe na mipango na mikakati. Mipango na mikakati inakuja kwa kutafakari, lakini wewe upo muda wote na mikeka, uko muda wote na kubeti, uko muda wote na magemu, una feri kwenye maisha yako. Jipe muda wa kutafakari. Umenenda katika maisha hayo ulivyo mpaka sasa, umekuwa mbali na Mungu mpaka sasa, ni faida gani umepata? Ni faida gani umepata? Ni faida gani uliyopata? Umekwenda, umefanya nini ulichokipata? Asubuhi ya leo Bwana anakufundisha kufanya vitu kwa upya. Unataka utafutwe, unataka uheshimike, unataka upae, uende viwango, ni lazima uwe na neema ya kufanya vitu vipya. Vitu vile vile, fanya vitu vipya. Aliwahi kusema mtu mmoja kwamba hata kama umepewa kufagia barabara, fagia barabara kwa upya kiasi kwamba utakapoondoka waseme ameondoka aliyekuwa anafagia barabara. Jambo lolote ulilopewa kanisani kulisimamia, lisimamie kwa moyo, fanya kwa bidii, ufanye kwa bidii kiasi kwamba utakapoondoka waseme angelikuwepo fulani. Mungu anataka watu wenye bidii wanaojibidisha. Bwana anataka watu wenye bidii, wenye kujibidisha. Fanya mambo kwa upya. Upya unavutia, upya unakuza jina, upya unakupa heshima. Kufanya vitu kwa upya vinaleta heshima, jina lako litakuwa kwa sababu unafanya mambo kwa upya. Mungu na akuwezeshe kufanya mambo haya kwa upya katika jina la Yesu. Unaweza kupata mambo mapya kwa njia ya ufunuo. Kaa vizuri na Mungu atakufunulia kwa njia ya kusoma vitabu na kujifunza kwa waliokutangulia. Unaweza kufanya mambo mapya kwa njia ya kutafakari. Mungu wa mbinguni na kubariki, Mungu wa mbinguni na kutendee mema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nataka kufanya maombi kwa ajili yako mpendwa mtazamaji wangu.